Okay. No.
Against all odds, peace and love right now.
Peace and love even kwa Ali pia.
Eh, kote. 'Cause Ali si nyimbo zake tunapiga.
How about you? How about you and Ali?
Me and Ali, I play his music. I play his music.
Now, okay.
I'm a fan of Alikiba.
Kiroho safi yani wewe sio kama vile zamani, maana alitokea kutokea hapa akasema Diva na Ali jamani.
I'm a fan of Alikiba. I'm 100% fan of Alikiba. Eh, sio kama zamani tukawa na kwaro zile. That was kulikuwa na kitu kilichopelekea vile.
Mshawahi kutafutana labda katikati hapa kuzungumza, bwana sisi tushakuwa watu wazima bwana, haya mambo ya nini haya?
Toka ni korofishane na nilivyokorofishana na Ali nikaja nikaingia kwenye ndoa, si ndio? No.
Hamjawahi kabisa.
Na.
Hata simu, hata DM kwa bahati mbaya, hata kupishana sehemu.
Ah. Tumepishana sehemu, nilikutana naye mi nilikuwa naingia hapa Poa Supermarket, alikuwa pale with his range. I packed up my crown pembeni, kaingia, yani nimepishana naye, nimepishana naye, but no.
Mkazungumza. Hata hi, hey, hi.
No, I was just in a hurry. Nilikuwa narudi kumpikia mume wangu chakula home. So I was like in a hurry.
Okay. Sasa hili swali sababu we mke wa mtu bado unajua.
Uliza, hit it. Bana uliza.
It said kwamba Ali ni moja kati ya wanaume ambao kati ya watu ambao
Lea huyo anatafuta matatizo huyo. That's my makeup artist. Lea huyo anatafuta matatizo huyo.
Ali ni moja, watu washafanya interviews wamezungumza, Ali ni moja kati ya wanaume ambao wana mapenzi sana, wana drama na wao, lakini wana ile care sana, na maana ni ngumu kuta Ali mwanamke anatoka anamwongelea vibaya sana. Kuna namna fulani wanakuwa tu ile image yake, namna ambavyo anamprotect mwanamke wake, wanawake wanapenda hilo. Inawezekana akawa na weakness zake, lakini the way ambavyo anamprotect mwanamke wake, hawezi kumzungumzia vibaya mwanamke wake, haijalishi umepishana naye vipi. Yaani mpaka ukaona Ali anakuzungumzia vibaya mitandaoni, man, ujue basi mmefika kwenye stage mbaya. That's true.
Akiwa na hasira anaweza kusema.
Mtandaoni au wawili.
Mnavyomjua both ways.
Wawili mtandaoni.
Akiwa na hasira. Aki calm down he's cool. Ndio maana mimi nilivyogombana naye on a day, the next day yeye mwenyewe aliomba interview XXL akasema Diva was really good to me. Watu waache kutuingilia hivi vilivyotokea kwa sababu there's a lot of good things. Yeah. Kuna vitu vizuri vilikuwepo vingi kuliko vitu vibaya. Tulishindwana lakini ni moja kati ya watu ambao I think anaimba vizuri na ni mwanamuziki mzuri. Na mimi ndo namwangalia sasa hivi kwenye engo hiyo. Like Ali is such a good artist. Yeah, simwangalii kwenye engo ya mapenzi.
Okay.
I'm not, my eyes not there.
Okay. Hapo kidogo tuzungumzie sasa hivi kumekuwa kuna issue fulani ambayo inaendelea sana. Yaani mtu anaweza akadate na mwanamke, sawa? Mwanamke anajua kabisa huyu ni mume wa mtu au ni mpenzi wa mtu. Let's say kama Abdul, upo naye wewe sasa hivi ni mke wako, ni mume wako kabisa. Mwanamke anakuja anadate naye anajua kabisa kwamba Abdul ni mume wa Diva. Lakini ana feel comfortable kufichwa.
Asa mume wangu hiyo vipi?
Nini nasema? Sijatoa kidini na kisheria iko hivyo.
Yeah, for now, kwa sababu hatuja sort things out.
Tunaendelea kuongea.
I don't care alokuwa naye huko atajua, I don't care.
Okay. Okay, sawa. Ninachomaanisha ni kwamba ukikutana na mtu sasa hivi anataka kuwa side chick wa mwanaume fulani, unaweza kumwambia nini? Impact zake ziko vipi? Kwa sababu tukijaribu kuiangalia iliyotokea miaka ya nyuma, we na Ali alizungumzwa mengi, sisi tulikuwa wadogo enzi hizo bana.
Inarudi.
Mimi sema msikuwa namuona tu Diva kwenye TV yule pale, unaona unamsikiza kwenye radio, jamani Diva, umeelewa?
Kweli.
Unaweza kumwambia nini mtu kama huyo? Kwa sababu nao inatajwa kwamba wewe ulikuwa kwenye mahusiano na Ali kwa muda mrefu, lakini haijawahi kuwa exposed kwamba wewe na Ali mko kwenye mahusiano. Yeye mwenyewe kusema kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na Diva. So it was like ulikuwa ni side chick.
Kwenye kipindi kile kwenye XXL baada ya kwenda ku apologize, kuna kama watu walisikiza interview, it was wide open. But akati Ali anaoa, I was with him. Mimi before Ali hajaoa nilikuwa naye. Before wanawake wote I was there. Alafu it was very under the cover chini.
So it was like a side chick.
No, lakini tulikuwa na mahusiano. Alafu alivooa nilikuwa pembeni. Kukatangazwa kuna separation, wameachana nini. There is where we connected again. Kwa mwanamke ambaye nilivyosikia kwamba haja divorce yule dada, nika step aside. You understand? Mimi ndo kwambia Ali, we can't really do that. Now that is the problem ambayo inanitokea. When I tell someone I don't want this relationship anymore, lazima huyo mtu ataniponda. Kwanza atanibembeleza, afu baadaye ataanza kuniponda. Afu baadaye atarudi tena.
Sasa wanasema Diva, sasa kama ndivyo ulikuwa naye akapata mwanamke akaoa.
Sikuwa side chick.
Ninachomaanisha ulikuwa naye kabisa main kwenye relationship, si ndio?
Kipindi kile ya
Akaja akapata mwanamke akamuoa, why not you? Afu akawa na mwanamke wake, alivyomaliza ameachana, ukasikia kwamba ameachana naye, mkarudiana tena.
sikuwa ready to get married.
Kwa hiyo ukuwa tayari kuwa mke.
Kwa kipindi kile sikuwa tayari kuwa mke, nilikuwa mdogo.
Yeye alikuwa tayari, Alikiba Ali alikuwa yuko tayari kukuoa.
Wewe sasa hivi how old are you? Right now how old are you?
I'm just 31.
31. Ulikuwa unanisikiliza kwenye radio lakini ulikuwa unasoma.
Yeah. Nilikuwa nasoma, yeah, of course.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi kwenye radio huku
Sasa hizo big star.
nikiwa nasoma, lakini nilikuwa big star.
Kwa tuko naamini, tuko najuaga sisi, tuko najua kwamba Diva ndo mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania. Tukisikiza
The voice, I have the beautiful voice.
yeah, of course. Yaani the way ambavyo ilikuwa sasa Diva ni mwanamke mzuri.
Yeah, man, the voice is pretty, and I'm not ugly as well.
Okay.
I have a pretty face.
Sasa ndo hapo hapo tunakuja tunasema kwamba anasema Ali alikuwa tayari kukuoa na wewe hukuwa tayari.
But with Ali, ukiambiwa, yeah, I was never ready. Yaani tulikuwa tunaongea hadi vitu, yaani ilikuwa hata siwazi ndoa. Ali, I never thought of. Mzungu aliletaga issue hizo, I said no.
Yeye alikuwa na hizo idea ya maybe you can plan to marry, marriage na nini.
Tulikuwa na bond kubwa. Tulikuwa na bond kubwa mno. I think that's why the end was really bad. Tulikuwa na bond kubwa mno kwa sababu alikuwa anaweza kugombana na mtu akawa hataki kumuona yule mtu kwa sababu yuko kama mimi, we have like some characters naendana in person, personalities.
Yeah, of course. Nyinyi hata kwa nje tunaona.
Yani ana tabia kama zangu, kwamba nini kujikuta You understand? Lakini with Ali alikuwa hata akigombana na mtu, mimi nina access ya kumwambia yule mtu, kwa sababu nakumbuka mimi ndo nilimpatanisha Ali na Ommy Dimpoz.
Okay.
Tulikuwa Escape One, Ali alikuwa anafanya event yake ile ya funga mwaka. It was like a bit bitter. Ommy came there, akamsalimia, akumpa mkono, akamvimbia, akamwambia, "Hey, Ali, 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 say hi back." Ndo ila akasema hi back, and then baadaye alikuwa ananirudisha mimi home, nakumbuka nilikuwa na Kambezi, nikamwambia, "Someone is coming to you. What I don't know alikufanyia nini, and I regret respecting you as a brother. You should accept that." Akasema, "Sawa, nimekusikia." Nikamwambia, "This is number." Akasema, "I'm gonna call him," and there wakapatana. So ni mtu ambaye kuna njia inabidi uongee naye anakusikiliza. Ukiongea naye yo mtakesha. Yani kwanza ni ana jeuri, ana kiburi, ananuna, anafura, you understand, eh? Sana. Kwa hiyo kuna njia ambayo if you show him respect, he is respecting you back. Kuna watu walikuwa na hivi hivi. So the bond between me and him, it was really big, na sijawahi kujuta kuwa shabiki wa Alikiba. I'll always be Alikiba fan. I love his music, I adore him.
Hatua zako umeziona, lakini kuna Crown FM nakuja. Would you like to work?
Sasa with the media thing ni kawaida, everyone has a media lately.
Would you like to work with him?
No. No, no, no.
Why not?
No. No, yani mi nilienda Wasafi kwa sababu Diamond nilikuwa sitaki kutangaza, nilichoka. But Diamond said, "No, no, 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 you have to work, you have the talent." By that time, so Diamond believed in me. No, with me, come on, with me it's not even about the money. Do you even know how much Clouds walikuwa wananilipa? Unajua kiasi gani nilikuwa nalipwa na Clouds? Hey, nilikuwa nalipwa a lot of money. Mi kila mwezi Clouds ilikuwa naondoka almost 5 million kila mwezi, na gari yangu ilikuwa inatua mafuta full tank, na nilikuwa napewa hela ya production. Yes, na nilikuwa napewa hela ya production, na nilikuwa nikitaka chochote kile Clouds walikuwa wananipa. Ndio maana nawapenda na nitaendelea kuwapenda, and to me 100% a very big family. Nawapenda sana. But why niliacha nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine? Kwa sababu someone else believed in me, akanirudishia imani ambayo kwangu ilipotea kwamba media sitaki tena. Akasema, "No, no, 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 you have to work, you have the talent, this is you, Diva." That's why I went work with Diamond, kwamba yeye anajua brandi na anajua jinsi ya kuiprotect brandi. Yani Diamond, hicho kiatu socks umevaa, mtu anavaa socks, yani anaweza kuigeuza hii socks biashara. Kwa that's him, aliona kwamba no, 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 she's a brand and she has to be protected. Kwa hiyo with me it's not about eti mtu aje apande dau kubwa. No, no, no. With me it's about the value.
Okay.
Yeah.
Thank you for your time, Diva.
Thank you a lot.
Diva the Bawse.
Yeah.